Love Juakali. Mambo
Poa.
wengi sana wamesema labda ukikutana na Love, swali la kwanza ambalo wanataka kufahamu ni kuhusiana na swala zima la mahusiano.
Mimi niko single.
Uko single?
Single.
Na labda ikitokea mtu anatamani kuwa na wewe,
Mimi bado mdogo.
bado?
Mdogo.
Kwa hiyo bado mdogo, hujisikii kuwa na mtu kwa sasa hivi
Haturuhusiwi sisi watoto kuwa na mahusiano.
sababu ni wadogo.
Yeah, kwa sababu umri wetu bado hauruhusu.
Kuna mtu nilikutana naye akasema Love bwana ni mwili tu, lakini Love ni bado mdogo na miaka 16 na unasoma form 3. Hilo lina ukweli gani?
Sisomi form 3 ila nina miaka michache sana.
Kama mingapi hivi?
16 pia sijafika.
Ngapi?
16 sijafika.
Hujafika 16. Lakini unaonekana hujafika miaka 16, una sasa Love wewe ni mdogo hujafika miaka 16, lakini kwa watu ambao wanakutazama tunawaaminisha vipi hawa watu ambao wanatutazama?
Kuaminisha kitu gani?
Sana miaka kwa kweli na miaka 10, 15, 14 huko.
Kama wana shida ya kujua miaka yangu, la kuwashauri labda waende wakatafuta kadi langu la clinic, watajua nina miaka mingapi.
Na kwa mara ya kwanza mimi binafsi ama yupo ambaye ndo anakuona kwenye Jua Kali, ndo tamthilia yako ya kwanza. Ilikuwaje kwaje Love kupata nafasi katika tamthilia kubwa kama ile?
Ile nafasi nilipata baada ya Lamata kuniona mimi kupitia clip ya Instagram ambayo ilikuwa iko posted kwenye account ya Juma Lokole, ndio akanitafuta akaniambia anataka kunifanya kazi na mimi, na haikuwa rahisi mwanzo kwa yeye kunishawishi mimi kuingia kwenye tasnia ya uigizaji, ila kila hatua dua na kila sehemu Mungu ndo anajua kesho yako iko wapi. Basi ndo nikapata kumkubalia, ndo mnaniona kwenye Jua Kali.
Na kwa hiyo ndoto zako hazikuwa kabisa kwenye uigizaji.
Sijawahi kufikiriaga kuwa mwigizaji.
Na alitumia sasa lugha gani Lamata kukushawishi? Tumeona hapo kwenye Jua Kali na unafanya vizuri zaidi.
Lugha ipo ya kumueleza mtu tu kisaikolojia, lugha ya kumjenga mtu mpaka akubali kitu. Yeah. Ile lugha ya kushawishi, lugha ya tunaweza kusema labda customer care. Yeah.
Lamata alikushauri na ukashaulika na umefanya Jua Kali tamthilia nzuri inapita na watu, kila mtu amependa kile ambacho umekifanya vile. Sasa itakuwa ni mwendelezo ama utastop baada ya Jua Kali kuisha?
Hapana, ndio kwanza nimeanza. Ndio kwanza nimeanza, yani kama ni safari, ndio kwanza tunatoka Mbezi.
Na mapokeo ya watu yako vipi kwa namna wewe unavyoona?
Nashukuru watu wamenipokea vizuri. Mashallah, alhamdulillah, si haba. Positivity ni nyingi ninayoipata, though negativity bado ipo, lakini positivity imekuwa kubwa kuliko negative.
Na watu wengi ambao hata mimi ninachokipenda toka kwako ni kule kujiamini kwako. Love ni kati ya watu ambao mnajikubali sana sana sana, yani mnajikubali kupita neno sana. Unadhani Love ni kwa nini kwamba kuna unatumia nafasi hiyo kwa sababu kuna wengine hawajikubali ama ni vipi?
Sijui kuhusu wengine, ila kwa mimi kama mimi, cha kwanza mimi ni mzuri na lazima ujikubali. Hakuna mtu mbaya, kila mtu ni mzuri. Yeah, ni wewe mwenyewe tu unavyojiweka ndio utajua kama wewe ni mzuri au wewe sio mzuri. Lakini ukijikubali wewe ni mzuri sana.
Na kwa siku unatongozwa na kama wangapi wangapi wanaume?
Sina jibu maana ni wengi.
Ni wengi sana.
Wengi.
Kama wangapi hivi?
Nikianza kuhesabia idadi hapa hatutomaliza.
Okay, labda umefikiria pia kufanya project yako wewe kama wewe Love wa Love Jua Kali, then kuwashirikisha watu wengine kushiriki.
Bado ni mapema mno sana. Mimi bado ni mchanga, sijafikia hiyo hatua ya kuwa na hiyo creativity ya kufanya kitu changu mwenyewe. Though labda mbeleni nitafanya au baadaye nitafanya, lakini kwa sasa ni bado.